Hello guys, it's your girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, kuna story imekuwa ikitambaa sana pale kwa mtandao wa TikTok. Na guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Guys, nataka tuelekee kwa huyu dem anaitwa Azziad na nani Mary Musyoka. So Mary Musyoka amekuwa sana akiteta pale kwa mtandao wa TikTok, like akisema Azziad alimkopesha 50,000 akiwa London. So huyu dem imekuwa ikisemekana sana kwamba ana fake, anaishi si yake. Huyu dem amekuwa akiteseka sana, amekuwa akikopa watu pesa, anaweza kopa beshte yake 400,000, 500,000, but huyu msichana hata alipi hiyo pesa. So guys, nilikuwa nataka kuwauliza, ni vizuri kukuja beshte yako akikukopa unakuja kumwanika hapa kwa mtandao? Alikukopa private but juu ameshindwa na kulipa unamleta hapa TikTok. Okay, saa zingine ina depend na ubeshte wenu, ina depend na vile anakuongelesha. Mtu kama amekublock like hadi ukimpigia na simu ya mtu mwingine hataki kushika, anakujibu vibaya, hiyo inaweza kubalika kumwanika. But nani Azziad inasemekana kwamba amekuwa akifake life sana. Anatembea anaenda Nigeria, huyu dem anaweza enda London, dem anaishi maisha ya juu lakini pesa anaishi na pesa ya kukopa. Yaani huyu msichana amekuwa akiongelewa sana pale TikTok. Yaani huyu msichana amekuwa akikopa TikTokers. Kuna mwingine pale amemkopa 400,000 ndio akaanza kumwanika, ndio Mary Musyoka akasema hata mi alinikopa 50,000 Kenya shilling akiwa London na nikamtumia na hajawahi shika call zangu tangu hapo, amekuwa akinipeleka peleka hivi. Guys, nataka tu kuwaambia ukiona mambo ya wasanii hapa kwa mtandao, jua tu mambo ni mengi, yani mambo ni mengi. Watu wana fake life hapa, unaona mtu anatembea na gari ya juu, unaona mtu like anatembea nchi zote, nguo zenye anavaa ni expensive, kiatu yenye anavaa ni expensive, ni ya milioni, lakini huyo mtu anaishi fake life. Zingine mtu anakuanga amekodisha ndio afanye advertisement, lakini watu hawajuangi. Magari zingine watu wamekodisha, yani ni za nini? Ni za makampuni. Unajua watu, by the way, acheni niwaambie guys, eh? Sana sana mafans wanakuanga na ile pressure ya Fay ni msichana mdogo, Fay hadi ako 20s, but life yenye anaishi. Nawapea tu example na jina Fay. Life yenye anaishi huyo msichana na ni mdogo na mi niko 30s na ninaishi maisha ya kuteseka, ninaishi maisha ya shida na niko 30s. Fay ako 20s, but huyo msichana ni mdogo but anaishi life poa. Anatembea na gari yenye anataka, anakaa nyumba yenye anataka, ya pesa yenye ya pesa ya juu. Lakini acheni guys ni wachanuo. Mambo ya celebrities ni content. Content, ukitaka content hakuna kitu huwezi fanya. Unaenda unaongea na mwenye hii apartment, unamjenga zako. Tunasema hii apartment ni ya Fay, hapo chini tunaiandika Fay Official TV. Utanifanyia nini? Na nikisema ni yangu mtajua aje? Si nishaandika. So guys, vitu zingine mi naweza tu ambia vijana wache kujipea pressure na mambo ya social media. Social media na real life inakuanga very very different. Huyo mtu ina real life anaishi maisha different na ya social media. Watu wengi sana, vijana wengi sana wamekuwa wakichocha vijana wenye wako hapa nje, wenye wako social media, mafans wao. Mi niko na mansion, niko na nini, but vitu zingine guys, mambo ya social media hiyo ni fake life, ni fake life, ni content. Unapata msee amegiftiwa na boyfriend.
Yake milioni 1, amegiftiwa na boyfriend yake 100,000, but hiyo ni fake life. Eri wewe na girlfriend yako unamgift 50 bob, unamgift lollipop nini, but kitu unajua hii ni real life. Sisi tushajikubali na tunaishi vile tuko na ile kidogo Mungu ametubariki, but ya social media ni content. Unajua nikienda pale tukiongea na boyfriend yangu, tumepanga, tumekodisha nini gari, anani gift nini Range Rover, anani gift gari yenye nataka ama gari yenye tunaweza afford. Tunaongea tu na kampuni. Vitu mob unapatanga msee ameenda akaongea na kampuni ikampea juu anafanya advert, wanampea, anapeana tu pesa kidogo, ama yeye analipwa, Analipwa, anakuja anafanya kwa mtandao. Fei amegiftiwa Range Rover na boyfriend yake, na wote wako 20s. Hao wasee wako 20s, mimi pale niko 30s ama 40s, hadi chuma yenye niko nayo ni kijiko tu kwangu. Unaona? Unajiuliza guy, nilifanyia God nini? Nilifanyia God nini? Unapata watu wengi, unaenda, wasee wengi wanaenda kuiba. Mtu akipata kitu ya mtu anaenda kuiba kwa sababu ya pressure ya social media. Guys, mtu kama Azziad ni msichana mzuri, tunampenda, ni msichana tunaonanga sana akifanya content, lakini ni vizuri muelewe kwamba hii ni social media. Ni vizuri muelewe life ya social media iko different na real life. Watu wako ndio wanaweza kuambia huyu mtu vile ako. Mi by the way, acheni niwaambie guys, acheni tu niwapee example. Mi watu like unapatanga wasee wengi wanakuona kwa mtandao, mtu anakutext, anatafuta namba yako, anakutext, anakuambia tafadhali na kuomba unilipie fees. Mimi niko na more than 300 message za watu wakinililia mambo na food, watu wakinililia school fees, watu wakinililia kazi, but unapata in real life ya Fei ana struggle kwa maisha yake ya kuishi, unaona? Unapata huyu msee life yenye naishi hapa kwa social media iko different na real life. So inakuanga hivyo. Hii story yako sijui ukipata namba ya mtu umemwona kwa mtandao, unaenda unamwambia ho nisaidie. Kwanza unaweza pata ako na shida mob hadi kukuliko. Unaweza pata Fei ako na shida mingi hadi kukuliko hapo. Unaona? Like mi by the way, mi saa zingine mi nasomanga tu message. Na unaweza tu niandikia tu message hivi nisome gani niseme oh my God, aki Mungu si unibariki tu nisaidie watu wako. Yaani message zenye zimejaa kwa hii simu, unapata umetextiwa, msee anakuambia aki tumelala njaa na watoto wangu. Mi nafanyanga tu kuombea watu. Juu sina ile uwezo, sina uwezo wa kusaidia mtu. Hadi mi nataka tu mtu wa kunisupport, unaona? Nahitaji mtu wa kunisupport. Mi by the way niko na mafans wangu wengi na najua wanaonanga nikiwa mbaya juu mi huwa vitu, unajua hizo message ni mob. Unapata msee anakuambia oh, nilipie school fees, aki tumelala njaa na watoto wangu, nitafutie kitu nikule, nitafutie job, mi ni fan wako. Unashangaa guy, saa huyu mtu nitamfanyia nini? But in a real life unaishi maisha ya kustruggle ndio upate at least upate ka bob yako. Ukituona pale kwa mtandao, hata mi natafuta tu ka one bob, eh? Niishi tu na try, najaribu. Si eti ukiona mtu kwa mtandao eti ameomoka. Mi naongelea hii story. By the hii story, yes, okay, mi siwezi Screenshot niekee watu nini, niekee watu hapo hivyo, itakuwa ni kuanika watu na itakuwa ni vibaya. Mi nafanyanga tu kuombea Mungu, God ambariki. So Azziad amekuwa akiishi fake life. Msichana okay, ni mzuri, tunampenda msichana, ananga story mingi, lakini ukikopa, tafadhali, ukikopa best yako, jaribu urudishe ile pesa. Ishi maisha yako yenye Mungu amekubariki nayo. Mi nasemanga mi mambo ya kukopa, mi by the way, story ya kukopa mi ni ngumu, mi sikopa. Okay, si uwezi, mtu haezi sema akopangi, but ni ngumu sana usikie Fay ameambia mtu nataka pesa fulani. No, ni ngumu. Mi naishingi tu ile maisha yangu, nikikosa ni sawa, nikipata ni sawa. Alafu kuna wale mabeshte unaangalianga huyu beshte nikimwambia shida yangu anaweza nisaidia, na kuna wale wengine mkikosana kidogo ukimkopa ni hivyo, kila mtu kimtaa mzima, kila mtu amejua. Kama hiyo ya Azziad, yani Kenya mzima wamejua Azziad anaishi fake life. Guys, make sure msubscribe na umefinya kengele hapo chini.